Tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakuinua kwa ajili ya msikilizaji wangu popote alipo na mtazamaji mahali popote alipo, kwa neno hili apate kujifunza kweli yako katika jina la Yesu, amen. Mpendwa wangu msikilizaji, nataka kutafakari neno hili, nataka kutafakari jambo hili ama neno hili. Ufalme wa Mungu ni nini? Ufalme wa Mungu ni nini? Ufalme wa Mungu ni nini? Kwa tafasiri ambayo ni nyepesi kabisa, ambayo itasaidia watu wote tukaelewa, ufalme wa Mungu ni serikali halisi ya Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Narudia, ufalme wa Mungu kwa tafasiri ambayo ni nyepesi kabisa, ufalme wa Mungu ni serikali halisi ya Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ni serikali halisi iliyoanzishwa na Mungu Baba. Ni serikali halisi iliyoanzishwa na Mungu Baba. Amina, mtu wa Mungu. Ni serikali halisi iliyoanzishwa na Mungu Baba inayoitwa ufalme wa Mungu. Pia huitwa ufalme wa mbinguni. Pia huitwa ufalme wa mbinguni kwa sababu inatawala kutokea mbinguni kuja duniani. Inatawala kutokea mbinguni kuja duniani. Huo ufalme ama hiyo serikali, kiongozi wake ni Mungu. Kiongozi wake ni Mungu. Tunaweza kusoma katika Marko sura ya kwanza ule mstari wa 14 na wa 15. Marko sura ya kwanza ule mstari wa 14 na wa 15 na Mathayo sura ya 4 mstari wa 17. Yesu anapoanza kazi yake anawaambia tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa nini aliwaambia watubu kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia? Kumbuka kabla Yesu hajaja, ufalme wa hapa duniani ama mfalme aliyekuwa anatawala hapa duniani alikuwa ni Shetani. Yeye ndo alikuwa anakamata, amekamata eneo lote. Kwa nini alikamata? Ni kwa sababu ya dhambi aliyoifanya Adam. Ni kwa sababu ya dhambi aliyoifanya nani? Aliyoifanya Adam. Bwana Yesu asifiwe. Adamu dhambi aliyoifanya ndio ilipelekea nini? Ilipelekea ufalme wa Mungu uwe chini ya utawala wa giza. Ufalme wa Mungu uwe chini ya utawala wa Shetani, Shetani ambaye amelaniwa. Sasa wakati Yesu anakuja, aliyekuwa anatawala ni Shetani. Unaweza usome Mathayo sura ile ya 4, wakati Yesu anapandishwa na Roho nyikani kwenda kujaribiwa, alipandishwa na Roho kwenda kujaribiwa. Kwa nini alienda kujaribiwa? Kwa sababu alikuwa anatawala ni Shetani. Sasa Mungu anataka kurudisha heshima yake, anataka kurudisha utawala wake hapa duniani. Ilibidi Yesu abebe mwili wa mwanadamu. Ilibidi Yesu abebe mwili wa mwanadamu ili aweze kuja kupambana na huyu aliyekabidhiwa na mwanadamu. Huyu aliyekabidhiwa na nani? Na mwanadamu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ufalme wa Mungu ni serikali ya wapi? Ya mbinguni. Amen. Ufalme wa Mungu ni serikali ya wapi? Ya mbinguni. Kwa hiyo ukimpata Yesu, ukawa na Yesu, maana yake unapata na ufalme wa mbinguni, unapata na serikali ya mbinguni. Ile serikali inaongozwa na Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hapo kuna malaika, hapo kuna makerubi, hapo kuna maserafi, hapo kuna wenye uhai wanne, kuna wazee 24, hapo kuna malaika wa vita wakiongozwa na malaika Mikaeli, kuna malaika wa vita, kuna malaika wa ujumbe wakiongozwa na malaika Gabriel. Kuna malaika mbalimbali ambao wanapigana kwa ajili ya kanisa la Mungu, wanatetea kanisa la Mungu, wanalishindania kanisa la Mungu. Sio mapepo, sio majini. Maana wengine wako na majini, sisi tuna malaika wa Bwana. Haleluya. Vita vilipotokea mbinguni katika Ufunuo sura ya 12, ule mstari wa 7, vita vilivyotokea mbinguni, Shetani alitupwa chini akatawala dunia. Lakini baada ya Yesu kuja, alikuja akateswa, akafa, akaurudisha ufalme wa Mungu. Na anasema sasa katika Mathayo sura ya 28 mstari wa 18, anasema nimepewa vyote duniani na mbinguni, ninatawala duniani na mbinguni. Ninatawala wapi? Duniani na mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu anatawala duniani Na mbinguni. Haleluya, mtu wa Mungu. Yesu anatawala duniani na mbinguni. Haleluya. Hilo ni jambo jema. Kwa hiyo wewe uliye Mkristo na wewe ambaye sio Mkristo, ukitaka kuupata ufalme wa Mungu, ukitaka kuipata serikali ya Mungu, maana yake ndani ya ile serikali kuna mafanikio, ndani ya ile serikali kuna maendeleo, ndani ya ile serikali kuna ulinzi, ndani ya ile serikali kuna uponyaji, ndani ya ile serikali kuna hospitali za kiroho, kuna shule za kiroho. Haleluya, mtu wa Mungu, ukiitaka hiyo serikali, utawala wa Mungu ukoje? Utawala wa Mungu ama anayeongoza hiyo serikali ni Yesu mwenyewe. Anayeongoza hiyo serikali ni Yesu. Kwa sababu gani? Yesu ni mtawala wa amani. Mathayo 28:18. Yesu ni mtawala wa amani. Mungu amemkabidhi Yesu kwa sababu Yesu ni mtawala asiyedhulumu watu, ni mtawala asiyeonea watu, ni mtawala asiyedanganya watu, ni mtawala asiyepuuza mtu kama watawala wa duniani. Kama watawala wa duniani. Watawala wa duniani wanapuuza watu, watawala wa duniani wanaonea watu, lakini Yesu ni mtawala mwema. Anatumia nguvu zake vizuri, hanyanyasi watu, hadhulumu watu. Ni kiongozi mwenye kutegemeka, ni kiongozi mwenye kutegemeka, mwenye huruma. Mathayo sura ya 4 mstari wa 23. Mathayo sura ya 4 mstari wa 23 na Marko sura ya kwanza mstari wa 10. Marko sura ya kwanza mstari Samani, Marko sura ya kwanza mstari wa 40 hadi 41. Marko sura ya kwanza mstari wa 40 hadi 41. Na Mathayo na Marko tena sura ya 6 mstari wa 31 mpaka 34. Marko sura ya 6 mstari wa 31 hadi 34. Luka sura ya 7 mstari wa 11. Yeye ni kiongozi anayetegemeka. Chini ya uongozi wake, chini ya uongozi wa Yesu Kristo hakuna dhuluma, hakuna dhuluma. Lakini chini yake sasa Yesu, kwa kuwa yuko kwenye ulimwengu wa roho, na yeye akachagua viongozi, akachagua viongozi, akaweka viongozi watakaomsaidia kuifanya hiyo kazi. Ni katika Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 mpaka wa 10. Wewe ni kiongozi, umechaguliwa, Mkristo uliyeokoka, wewe ni kiongozi. Katika hiyo Ufunuo sura ya 5 mstari wa 10, wa 9 hadi wa 10, Yesu alichagua wafalme, makuhani, akawaweka ili watawale. Wanatawala kwa niaba ya nani? Kwa niaba yake. Wanamiliki kwa niaba nani? Kwa niaba yake. Wanaongoza kwa niaba ya nani? Kwa niaba yake. Kwa mtu yoyote anayesema ni mchungaji, anayesema ni askofu, anayesema ni mtume, anayesema ni nabii, anayesema ni mwinjilisti, anayesema ni mwalimu, yuko kwa niaba ya Yesu, yuko kwa niaba ya ufalme wa Mungu, yuko kwa niaba ya serikali ya Mungu. Sasa ile serikali ina katiba yake. Ile serikali ina katiba yake, na katiba ya hiyo serikali ni Biblia. Katiba ya hiyo serikali ni Biblia, na ndani ya ile katiba kuna sheria, kuna sheria, kuna amri. Ndani ya ile katiba kuna sheria, kuna amri. Katiba ya Mungu ni Biblia. Kwa unapotaka kufanya chochote lazima uijue Biblia, lazima ujue Biblia inasema nini. Haleluya. Watu wengi wanafanya kwa, wanafikiri wanafanya kwao. Hapana, tunafanya kwa Bwana. Okay, kwa hiyo serikali, ufalme wa Mungu ni nini? Ni serikali ya mbinguni. Ndani ya serikali manake kuna nini? Kuna bendera, kuna wimbo wa taifa, kuna majeshi, kuna sarafu yake. Haleluya. Kwa hata katika ulimwengu wa roho tunayo bendera yetu. Tunao wimbo wetu wa taifa, na wimbo wa taifa wa serikali ya mbinguni ni wokovu. Oh, haleluya. Huo ndio wimbo wa taifa wa serikali ya mbinguni. Huo ndio wimbo wa taifa wa serikali ya mbinguni. Wimbo wa taifa wa serikali ya mbinguni ni wokovu, ni wokovu. Maanake popote tunaposimama kama serikali ya mbinguni tunaimba habari ya wokovu, tunaimba habari ya wokovu. Ni kama vile mataifa yakisimama yanaimba wimbo wa taifa lao, wanaimba wimbo wa nchi yao, na sisi tunao wimbo wa nchi yetu, tunao wimbo wa taifa letu, na wimbo huo ni wokovu. Kwa wewe Mkristo, wewe Mkristo ambaye unampenda Mungu, ujue kabisa serikali yako ya mbinguni inaongozwa na Yesu Kristo. Wewe uko chini ya hiyo serikali, wewe ni mtawala kupitia hiyo serikali, ni kiongozi kupitia hiyo serikali. Jina la Bwana libarikiwe. Na kwa sababu wewe ni kiongozi kupitia hiyo serikali, Mungu anategemea ujue kwamba hiyo serikali inao wimbo wake wa taifa. Okay, muda wa hiyo serikali, muda wa hiyo serikali ni milele. Hiyo serikali itatawala milele.
Muda wa hiyo serikali ni milele. Danieli sura ya 2 mstari wa 44. Serikali ya mbinguni inatawala milele mbinguni na duniani, itaishi milele. Raia wa hiyo serikali, raia wa hiyo serikali, raia wa hiyo nchi, raia wa huo ufalme ni watu gani? Raia ni mtu yoyote anayemwamini Yesu Kristo na kufanya mapenzi ya Mungu. Raia wa hiyo serikali ni mtu yoyote anayemwamini Yesu Kristo na kufanya mapenzi ya Mungu. Ni mtu yoyote wa dini yoyote, wa kabila lolote, wa dhehebu lolote anayemwamini Yesu. Yaani hapa kikubwa ni kumwamini huyo rais, ni kumwamini huyo kiongozi wa hiyo serikali. Kiongozi wa hiyo serikali ni Yesu Kristo. Kiongozi wa huo mji ni Yesu Kristo. Kiongozi wa hiyo nchi ni Yesu Kristo. Hautaingia hiyo nchi hata kama uwe na dini nzuri kiasi gani, kama hujamkubali Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Hautaiona hiyo nchi hata kama unaimba nyimbo nyingi nzuri, kama hujamkubali Yesu. Na kumkubali Yesu, unaikubali na katiba yake. Unaikubali na katiba yake. Katiba yake ni Biblia. Unakubali na mwongozo wa hiyo katiba. Kwa hiyo nchi hiyo ni ya milele. Serikali yake ni ya milele. Sheria zake ni maagizo ya kuzishika amri za Mungu ambazo amesema katika Mathayo sura ya 22 mstari wa 37 mpaka 39. Mathayo anasema mpende Bwana Mungu wako. Hiyo ndio sheria, ndio amri. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote na kwa moyo wako wote. Hii ndio amri iliyokuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili yafananayo nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hiyo ndio amri ama maagizo ya hiyo nchi. Inasema tu mpende Mungu wako, mpende jirani yako. Ukimpenda Mungu wako hutaabudu miungu mingine, hutaamini miungu mingine. Ukimpenda Mungu wako hutasujudia miungu mingine. Jina la Bwana libarikiwe. Elimu ya ufalme huo anayeiongoza ni Yesu Kristo. Elimu ya ufalme huo anayeiongoza ni Yesu Kristo. Katika Isaya 48 mstari wa 17. Isaya 48 mstari wa 17. Lengo la ufalme, lengo la ufalme, lengo la serikali hiyo, lengo la serikali hiyo ni kuhakikisha watu wote wanaokolewa. Lengo la serikali hiyo ni kuhakikisha watu wote wanaokolewa, watu wote wanaingia kwenye hiyo raha ya milele, kwenye hiyo furaha ya milele. Lengo la serikali hiyo sio kupatisha watu magari, sio kupatisha watu majumba. Lengo la serikali hiyo ni watu wanaingia mbinguni, ni watu wanaacha dhambi, ni watu wanaacha maovu, ni watu wanakuwa na nidhamu. Maana serikali hiyo ni serikali yenye nidhamu, ni serikali yenye heshima sana. Serikali ya mbinguni ni serikali yenye heshima sana. Kwa hiyo lengo lake hiyo serikali ama ufalme huo ni kuwafaidia watu wote, ni kuwafanya watu wote wawe wataua, wawe wachaji wa Mungu, wawe watu wenye heshima, wapate kuingia mbinguni. Utasoma Isaya 31, 35, Isaya 35 mstari wa kwanza hadi wa 6. Isaya sura ya 35 mstari wa kwanza hadi wa 6. Mathayo sura ya 6 mstari wa 10. Mathayo sura ya 6 mstari wa 10 na Ufunuo sura 21 mstari wa kwanza hadi wa 4. Ufunuo 21 mstari wa kwanza hadi wa 4. Mpendwa msikilizaji, nikukaribisha kwenye serikali hii nzuri, serikali iliyojaa upendo, serikali iliyojaa amani, serikali iliyojaa furaha, serikali iliyojaa uponyaji, serikali iliyojaa amani. Yesu anaitawala hiyo serikali kwa amani kabisa, kwa furaha kabisa. Ni wewe unayetakiwa kumkubali Yesu na kumwamini Yesu, uingie kwenye hiyo serikali katika jina la Yesu. Ninakuombea Mungu akupatie hiyo neema kwa jina la Yesu. Amen.